Wakuu wa mikoa wa ukanda huu mnalo jukumu la kuwahamasisha, kwa sababu kama nilivyosema, charity begins at home. Muwahamasishe wawekezaji walioko katika ukanda huu waje waone maeneo haya, waone fursa zilizopo, wawe wa kwanza kuwekeza. Na tuelewane hapa, si kwamba tunafunga milango kwa wawekezaji wengine, lakini nasema wao wanayo advantage kubwa, kwa sababu ni rahisi wao kwanza wanajua haya maeneo, lakini ni rahisi kuja na kuona fursa zilizopo.
Tumejiridhisha pasi na shaka juu ya uzuri, ubora na usalama wa chombo hiki, na naomba kuhakikishia watumiaji na wateja mbalimbali, kwa kweli itakuwa ni ajabu kama tutakuwa sisi tutaoishi Chato, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, watoke watu mbali kuja kuenjoy kivuko hiki, na wewe uko hapa unakishangaa miaka yote. Tunawakaribisha sana Watanzania kutoka mikoa yote hii ya kanda ya Ziwa kuja kushiriki utalii wa ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na uzinduzi wa kivuko cha MV Rubondo Island kama nilivyosema, tunao hawa sokwe mtu ambao kama alivyoeleza vizuri katibu mkuu wa wizara yangu, kwa kweli tumefanya juhudi kubwa kuwafanya waweze kuzoea binadamu. Nchi yetu ya jirani wanao gorila, sisi tuna sokwe. Tulielekezwa na Mheshimiwa Rais kwamba baada tuangalie utaratibu wa kufanya triangle tourism kwa maana ya Uganda, Rwanda na sisi, na tulianza maandalizi ya vikao hivyo, lakini baadaye liliingia hili janga la corona. Lakini na uhakika baada ya janga hili, hiyo triangle ambayo tulielekezwa na Mheshimiwa Rais tutaifanyia kazi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, siwezi kuielezea miradi ya awamu ya tano hapa, nitakuwa muongo. Mafanikio ya mkoa wa Geita, mafanikio yote ya mkoa huu, kikao hiki hakifai, sio rasmi, ni mengi yanashangaza. Mafanikio ya taifa ni mengi, lakini ishara za nabii mtaona, wala rushwa wanakamatwa. Angalieni magereza, ni ishara ya nabii.
Ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Mungu ambariki sana. Tumwombee rais wetu aendelee kuishi ikusudi aendelee kutuendelezesha mazingira yetu.
Nimefurahishwa sana na rais wetu Magufuli kwa kazi aliyotufanyia.